Kiongozi, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Alhamdulillah.
Hongereni bwana kwa ushindi wa hapo jana.
Kushinda bwana, sare tu.
Sare. Sare ya hapo jana, na ni baada ya maneno mengi kweli kuzungumzwa, lakini mmeendelea pale ambako mlishia msimu uliopita kuhakikisha pale Young Africans hawachukui alama.
Ya, unajua watu wengi wanaona kama sisi tumefurahi sana kupata sare. Of course tumefurahi, lakini sio kwamba ni kitu cha kwamba tunafanya sherehe, kwa sababu kwa namna ambayo ilivyokuwa ile game yenyewe tulikuwa tunaweza kupata zaidi ya alama moja ambayo tumeipata. Tunashukuru Mungu kwamba tulipata alama moja, lakini uwezekano wa kupata alama tatu pia ulikuwepo. Unajua siku zote hizi timu kubwa unaziheshimu kwa namna ya ukubwa wake, ubora uliokuwa nao, lakini siku husika na mchezo husika unaweza ukakuta wako tofauti. Jana walikuwa tofauti, walikuwa hovyo, tungeweza kuwafunga. Kwa hiyo na sisi kutokana na udogo wetu na kuna baadhi ya mambo hayakuwa sawa, hasa eneo la kushambulia, tulishindwa kutumia nafasi tulizotengeneza. Timu ile kubwa ukitengeneza nafasi tatu clear chances, utumie hata nafasi moja. Usipozitumia sawa sawa, matokeo yake wanaweza wakakudhuru, au kama vile tumepata sare ambayo leo tukireview mechi tunajikuta kama hatuko na furaha kwa sababu tungeweza kushinda game. Yeah.
Hongereni lakini.
Nashukuru.
Leo hii tumeshuhudia Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 3 dhidi ya Tanzania Prison, lakini jambo kubwa ni kumuona Ladack Chasambi akifunga. Unafahamiana wachezaji wengi, ni msimamizi wa wachezaji. Unadhani goli hili linakwenda kumsaidia vipi Chasambi na mambo ambayo yanaendelea?
Katika watu ninaowafahamu au naofahamiana nao wachezaji mpira ni pamoja na Ladaki. 2015 mimi ndio nilikuwa chief scout nikitoka kwenye ofisi ya mkurugenzi wa ufundi wakati ule Mzee Salum Madadi, mimi nikiwa Youth Development Officer wa TFF. Mashindano ya under 15 yalifanyika Mwanza. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya vijana alikuwa Ayubu Nyenzi. Tulikuwa pale Mwanza wakati wa utawala wa Jamali Malinzi. Sawa. Mimi ndo nilikuwa chief scout. Baada wakati tunafanya verification ya umri, timu nyingi, mikoa mingi, wachezaji wengi waliondoka. Morogoro wakajikuta wana wachezaji pungufu pia kama wengine. Ladaki akacheza position sio yake, alikuwa anacheza kama beki. Kiwanja kimegoiwa mara nne, lakini mimi niliona kipaji cha Ladaki. Sio? Ladaki mimi nimewahi kukaa naye, nilikuwa nayajua maisha ya Ladaki ya nyumbani kwao, nadhani kabla ya watu wengi. Maisha anayoishi na wazazi wake, mzazi wake na mwingine ni wa kufikia, maisha aliyokuwa anaishi, na ni miongoni mwa watu tuliokuwa nimewahi kuwapa pesa yangu baada ya kuona kipaji lakini na maisha anayoishi. Sio? Niliwahi kusikia stori zake hapa akiwa Simba. Nimezungumza naye mara mbili kwamba umesahau ulikotoka na uliko leo. Sio? Kwa hiyo kila kitu nakiona kiko sawa. Mara ya mwisho tunazungumza ni hapa KMC. Unanielewa vizuri eh? Lakini yaliyompata sio ni kitu cha kawaida mno kwenye mpira. Kusababisha goli, kujifunga ni kitu cha kawaida mno. Lakini ulikuwa na ushamba, ujinga ulikuwa unaendelea kwa watu ambao aidha hawajui kabisa ball au waliamua kutaka kumweka kwenye pressure ambayo sio yake kutokana na mashabiki wa timu yake na timu nyingine, ambao ulikuwa ni ushamba tu kwangu mimi. Lakini kama mchezaji unazungukwa na wachezaji ambao wako matured, wewe ni mdogo, wanakupa support, wanakupa moyo. Nilisikia kauli ya mwalimu, nikajua mwalimu atampa tu mechi. Amempa mechi, amefunga, amecheza vizuri. Washabiki wa Simba wameridhika na kile alichokifanya, wamemreward kwa kumchangia pesa. That's football.
Kwa hiyo hata kisaikolojia mchezaji yuko sawa.
He is back now. Hata kesho akienda hana tena shaka kwamba hata nikifungisha bado mashabiki wako na mimi, mabrother wako na mimi, mwalimu yuko na mimi, lakini tunajifunza kutokana na makosa. Kole kosa bado atakuwa nalo kwamba kuna siku niliwahi kufanya this mistake na nilipitia katika hali hii, which is good.
Tumalizie ligi unaionaje? Lakini ana sare Yanga, Simba leo kashinda, haieleweki.
Competence, that's how it should be. Ligi haipaswi kueleweka, yani kueleweka ni kwamba hawa leo wanafungwa, hawa kesho wanashinda, hawa leo wanafungwa, hawa leo wanafungwa. No. Hiki kinachotokea ndio ligi sasa. Yes.
Ni jambo zuri kabisa.
Kabisa, kwa sababu hakuna anayejiamini tena. Kila anayekwenda anajua bwana hapa pagumu. Hapa bwana pagumu hapa. Inawezekana ikatokea hivi. Lakini watu wakikaa na wanasema tu huyu atashinda, huyu atasasa, mpira gani huo?
Mpira haupaswi kuwa namna hiyo.